Katika stage ambazo tunaona zaidi hizo za utakuta mgonjwa anatoka damu sehemu za wazi. Kwa stage hiyo kuna uwezekano wa kupona sasa.
Ndio. Utakapoweza kumuwahi moja kwa moja anaweza akapona. Na kuna stage nyingine mtu anaweza akatoka damu na asijue. Kwa mfano kama mwanamke ambaye kashaweza kubalehe, anaweza akaanza kutoka damu akahisi labda yupo katika siku zake.
Mm.
Kumbe sio. Moja kwa moja ni tayari ule ugonjwa. Labda ametoka kwenye siku zake wiki hii, wiki inayofuata tena anaanza kuona damu, na unaanza kupata dalili za homa na nini, tumbo linauma, sijui mara kichwa kinauma, mara nini, ukishika bandama inaongezeka. Moja kwa moja hebu kimbia hospitali mara moja. Usije ukasema tu naona mzunguko wangu msimu huu haujakaa vizuri. Maana watu wanasema naona mzunguko wangu msimu huu hujakaa vizuri, jana tu nimetoka kumaliza siku zangu, leo tena naanza kuona damu.
Mm. Mm. Kumbe dengi
Hapana. Sasa unaweza kuwa umeingia katika hiyo dengue hemorrhagic fever bila kujua. Lakini kuna mama mjamzito naye anaweza akaanza kupata kutokwa damu akasema mimba inakaribia kuchomoka na kuanza kukimbia moja kwa moja. Lakini hapana, inabidi wewe uende hospitali kwanza, moja kwa moja kwenda kumuona daktari. Nishai kusema kwamba gari likiharibika siku zote moja kwa moja utakimbia garage kuweza kulitengeneza, wewe huwezi ukalitengeneza. Hivyo hivyo ukipata hitilafu ya mwili, hebu kimbia hospitali kuweza kumuona daktari, ndio yeye anaohusika na hicho kitu. Lakini usijifanyie tu maamuzi wewe mwenyewe, utaumia.
Umezungumza hapo kwamba unaanza kushika bandama unakuta limeongezeka, ni ukashika tu bandama, yani hiyo bandama iko sehemu gani bwana? Unaona?
au labda ukijishika unajiona leo ulikuwa hivi, unaona kuna nyama ambazo zimeongezeka, ama hilo linakuwaje daktari?
Na
Unajua bandama ni neno la Kiswahili kabisa.
ndio.
Ni kweli kabisa, lipo sehemu ya kushoto hapa. Kwa utakapoweza kushika ukaona kabisa kwamba kuna kitu kigumu kinakuwa hapa sikielewi, au sehemu ya kulia unaona hii ni inazidi kuongezeka, basi moja kwa moja wewe kimbia hospitali.
Mm. Hiyo na hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa watu wenye vitambi, manake unaweza ukashika kuona ni nyama tu,
Maana ulikuwa unashika hivi unaona.
Sasa
kumbe bwana kitambi hiki kina, kumbe ndio mambo.
uzuri wa bandama yenyewe unapoishika, anzia kwenye kitovu hapa kurudi huku juu mpaka kwenye level ya titi la kushoto.
Kukuja juu.
Hebu njoo nao taratibu, lazima utakuwa unaugusa uvimbe, ugumu ule. Unajua kitambi kinabonyea kidogo, lakini ile utakuwa inakuwa ni gumu kama unakandamiza meza kidogo.
Kile inakuwa gumu.
Wenye uzoefu wao bwana. Yote sawa.